Vita vya maneno vinapoonekana kuongezeka baina ya mawaziri na baadhi ya viongozi, hasa kutokana na utendakazi wa idara ya ujasusi nchini NIS. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amekashifu jambo hili na kuwataka viongozi hao kutumia njia za kisheria ili kupata haki ikiwa wana tashwishi au ugomvi wowote na taasisi hizi badala ya kuleta siasa.
I don't think it is proper, it is fair for us to cast aspersions on an institution as important as NIS and on a public officer who has got no defense like Mr. Noordin Haji. If you have got our issues, please let's keep off these institutions that safeguard our national integrity, that safeguard our national security. Let us cushion them from cheap politics.
Haya yanajiri wakati ambao aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi wameonekana kuisuta idara ya ujasusi nchini NIS kufuatia utekaji nyara ambao unaonekana kuzidi nchini.
The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them as they are happening in full public glare. The president has equally said that he would want to see the abductions end. Kenyans want to know how many of our youths have been taken in since the abduction started, how many have been released, how many are still being held, and where it is that they are being held.
The police have denied responsibility. They have demonstrated lack of impartiality. They are conflicted and remain beholden to the executive.
Waziri Wandayi akibaini kuwa lazima taasisi hizi ziheshimiwe kwani zinawatumikia Wakenya na kazi yao haifai kuingililiwa na wanasiasa ili kulinda uadilifu wa taasisi zile.
Hata ikiwa tuko na mambo yetu, ikiwa tuko na shida zetu, even if we have got our own personal issues, we should be very careful to safeguard the integrity of our institutions. Institutions as important as the National Intelligence Service must be protected from political rhetoric.
Usemi huu unajia wakati ambao Rais William Ruto amekutana na mkurugenzi mkuu wa NIS nchini Noordin Haji na mkurugenzi mkuu wa ujasusi Ethiopia katika ikulu ya Nairobi. Isaac Musyoka, Undugu TV.